Jina naitwa Ramadhani Kazimoto, napatikana pale Kwalani, ila kwa leo nimeamua kuja zangu kupunga pepo hapa Coco Beach. Japokuwa watu wazima leo tuna jambo letu pale kwa Mkapa, lakini tunajua tena hatuwezi kufika wote pale kwa Mkapa. Uwanja wenyewe mdogo naingiza watu 60,000.
Nexus hapa mwananchi halisi. Kama unavyoona nimetia uzo wangu nini.
Jamaa mkubwa huenda kwa kikubwa. Kwa hiyo walienda kule na wakubwa na mimi mkubwa nipo huko Coco Beach, nimekuja kupunga pepo kidogo. Kwa hiyo haina shida sana. Kwa hiyo watoto wadogo waliopita jambo wao lishaisha. Jambo mtoto unajua siku zote ngoma mtoto mdogo haikeshi. Kwa hiyo ishaisha, imeisha hiyo. Kwa hiyo leo ni jambo la watu wazima. Watu wazima nionyeshe kitu uzima uzima. Kwa hiyo unajua kabisa kule hatuwezi kutufundisha kabisa. Kwa hiyo kwa mwaka huu nakwambia watatukoma, watatukoma.
Ndipo kitaa cha Coco Beach. Watani walikuwa na jambo lao leo, lakini kiukweli bado hawajatufikia kwa sababu kwanza kwa wao wanafanya kama disco vumbi. Unajua kuweka kiingilio kama shilingi 2000 3000 hata wauni hata panya road wanaingia.
Nasema hivi, nasemaje? Nasemaje? Watatukoma. Usajili uliofanya wa kibabe pale katikati pale kuna Putin. Nakwambia baba, atoki mtu. Yaani atoki mtu. Yaani nakwambia Simba nguvu moja. Yaani nguvu moja, nakwambia nguvu moja, nguvu moja kweli.
Wajipange msimu huu kwa sababu tuna wachezaji wa kimataifa ambao sidhani kama pale kuna mchezaji ambaye anashinda wachezaji wetu. Kwa hiyo mimi naomba wajipange. Wametambulisha sana lakini wametia sana huruma. Mtu unaweka shilingi 3000 eh? Sio disco ile rafiki yangu.
Nasema hivi, nasemaje? Nasemaje? Watatukoma. Usajili uliofanya wa kibabe hapa Chemalon, hapa Inonga pale katikati pale kuna Putin. Nakwambia baba, atoki mtu. Yaani atoki mtu. Yaani nakwambia Simba nguvu moja. Yaani nguvu moja, nakwambia nguvu moja, nguvu moja kweli. Yaani akikwambia nguvu moja, yaani atoki mtu baba.
Angalia tumeweka kiingilio shilingi 10,000 lakini mimi naangalia wastani wa watu ambao wameingia pale. Ya kiukweli wajipange sana. Sisi kama wananchi hatunaga maneno mengi kuongea ongea sana, ila wajipange sana.
Hapa Inonga, hapa Chemalon, hapa Shabalala, hapa Kapombe, hapa Putin, hapa pale Muzamili, yaani ukiachana Muzamili, unatoa Muzamili unaingia nani? Huyu kijana wangu kutoka hapa nani hapa kwa nani? Nimepasa achana naye. Umeona? Hapa kuna Chama, achana na Chama. Ukija hapa kuna mbele, hapa kuna Baleke. Ukiachana na Baleke, hapa kuna mtoto nani huyo Miquissone.
Msimu huu wasipokuwa sita bila Nexus naongea. Wasome jina.
Utakuwa na Lingeti na nani? Skudu. Skudu, hii Skudu. Watu wanakuletea bado itakuwa Skudu. Huyu Skudu atakoma, yaani apiti, atambuke hata wote. Kwani shida iko wapi? Subiria msimu uanze.
Shughuli yao mbovu sana, mbovu sana, haijawahi kutokea yani. Mara 10 hata msimu uliopita, lakini msimu huu wamedrop sana. Yaani unaona kama kuna disco, unajua uko kama mimi nikashangaa.
Sema mazaji jambo letu pale Taifa pale. Nikishaisha hili, njoo pale tu muonyeshe kidogo pale nani pale Tanga pale. Pale Tanga pale nakuonyesha jambo kidogo, afu jambo lile kabisa utakutana nao kwenye ligi. Kwenye ligi kutoka kwenye ligi, njoo pale kwenye klabu kubwa kabisa. Yaani ukisikia Afrika klabu kubwa utahitaji Simba, Al Ahly, nani huyu mwenzetu kidogo kashuka kiuchumi hapa Timu Mazembe.
Mimi nikashangaa nikaona hiyo kwani sikukuu ya uhuru au maana haieleweki kama ni matangazo ya mpira yani vile vile.
Ndio hivi. Kwa hiyo usijali ni baba. Nakwambia mwaka huu hatoki mtu. Hatoki mtu. Nakwambia hatoki mtu.
Amechekesha sana.
Tukutane msimu ujao.